Ukisoma Biblia utaona jinsi Yusufu alipenda ndugu zake, hakuna kitu akuwafanyizia, lakini bandugu yake maisha yabo ilikuwa katu, kazi yabo ni kuchunguza chunguza mloko yabo na kila siku kumwikalia kikao, na kumwisho walikamata hatua ya kusema bamuue. Acha nikwambie, mtu anaweza tamani kukua, lakini kama Mungu angali anakupenda na angali anakutia kwa mkono, hata bakukanie namna gani bataku aseme banapenda bakuwe, Mungu atakubali hiyo, kwa sababu anajua iko na wewe mission. Kama Mungu iko na wewe mission, hawezi kubali batu babaya, hata bapatane namna gani, hata bajunge namna gani, mwisho na mwisho tu batafeli, kwa sababu Mungu angali na weye aja. Yusufu walimfanzia kikao, wakapenda kumuua, wakamfitinia kwa sababu baba yake alikuwa anamuuzia mavazi mazuri. Anasema eti walikuwa anamubagua mu watoto wengine, wanamuuzia mavazi mazuri kushindia ya bandugu yake, lakini wakasema hapana, huyu mtoto ifo tumumalize. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa naye mission na Mungu alikuwa anajua na alikuwa anamuonesha katika ndoto ya kuwa weye kabisa ni uko mtoto yangu, sitakuachilia kamwe. Na kabisa Yusufu aliwapenda sana, hata balikuwa wanamfanzia marenio, lakini aliendelea kuwapenda. Njo kwa maana na weye usichukie adui mwenye na kuwinda usiku na mchana. Uko na maadui wenye bako banakuwinda usiku na mchana, wako nafanya renyo juu yako, lakini kama ungali na misio na Mungu, kama unamtegemea Mungu, Mungu hatakuachilia kamwe. Mungu atakupigania tu, sababu kuko batu wenye bangali bachanga kiimani, kazi yabo ni kuikalia maisha wengine. Uliona alifundisha namna gani? Ile mafundisho yake uliona kukritike bata, utaona bana kritike mafundisho, utaona banaanza kupanga vibaya juu yako, lakini wewe mtegemee Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuacha aliye wake. Mungu anatetea walio wake. Mungu hatakuachilia kamwe. Vumilia tu, vumilia mateso kunayapitia, Mungu anajua. Na kuna mateso mtu anapitiaka na ni mafundisho ambayo kunayapitia na ni njia ya kukuelekezea kwenye baraka zako. Ndio kwa maana kweli katika shimo Yusufu aliteseka. Aliteseka mule, alikutana mo maji, mulikuwa baridi, mulikuwa kila kitu, mulikuwa njala, lakini ile mateso ilikuwa ni njia ya kumwelekeza kwenye baraka. Najua na wewe kuna kitu ambacho Mungu uko anatayarisha kwa ajili yako. Ndio maana uko unateseka vile, unatendea watu mazuri, lakini wanakurudishia mabaya. Najua kesho kuna jambo Mungu atafanya kwa ajili yako. Kitu ya maana sana ni kunyenyekea chini ya Mungu, kunyenyekea ndani ya neno la Mungu, kumufata Kristo bila kumulashe, bila kurudia nyuma. Najua Mungu atakubariki. Siku ya leo ni siku yako ya ufungulivu. Watu hata wakuchukie namna gani, hata watu wakudekurajia, wewe usiachilie Yesu. Kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna salama. Ndani ya Yesu ndio mko baraka. Mungu akubariki.